Bwana asifiwe. Amen. Siku ya leo tunakwenda kujifunza somo linalosema mambo muhimu kijana kufahamu. Mambo muhimu kijana kufahamu kabla ya kuingia katika maisha ya ndoa. Hii ni series ambayo nitatembea nayo kwa wiki kadhaa, lakini sio katika wiki mfululizo. Na leo tutakwenda kujifunza sehemu ya kwanza, na hekima hizi zitakusaidia hata kama hauna mpango wa kuoa au kuolewa kesho au kesho kutwa. As long as ni neno la Mungu yatunze, maana ni akiba yako kwa maisha mengi yaliyo mbele yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutaenda kujifunza somo linalosema mambo muhimu kijana kufahamu kabla ya kuingia katika maisha ya ndoa, na leo ni sehemu ya kwanza. Amen. Naomba nikusaidie jambo hili katika maisha yako kama kijana, ambalo linaweza kukuvusha na kukupeleka mbali sana katika eneo lako la mahusiano na hali yako ya kiroho. Bwana asifiwe. Nimeandika nikasema, moja ya jukumu muhimu kwa kijana ni kujipatia maarifa sahihi kuhusu maeneo mbalimbali ya maisha yatakayomsaidia kutembea katika usahihi na kuto kufanya makosa anayoshuhudia wengine yakiwatesa na kuwaumiza. Ikiwa unataka kufanikiwa kwenye maisha yako kama kijana, ni muhimu sana uyape maarifa ya neno la Mungu kipaumbele kwenye maisha yako. Kila eneo la maisha yako unalotamani kufanikiwa, ambalo hautamani kuja kuishi maisha ya shida na uchungu kwenye eneo hilo, hakikisha unatafuta maarifa sahihi ya neno la Mungu yatakayokusaidia kufanya maamuzi sahihi, yatakayokusaidia usipite kwenye makosa waliofanya watu wengine unaowaona wanapata shida na kutaabika kwenye maisha yao katika siku unazoishi. Tunaelewana eh? Tunaenda pamoja eh? Kwa hiyo ikiwa unataka kufanikiwa katika maisha yako kwenye eneo lolote katika ujana wako, hakikisha unajikusanyia maarifa ya neno la Mungu katika usahihi wake ili ufanikiwe. Tunaenda pamoja? Tunaelewana? Okay. Jambo jingine ambalo pia natamani ufahamu ni hili. Nataka ufahamu ni hili. Kadiri unavyokosa ufahamu sahihi wa neno la Mungu, ndivyo unavyojiweka kwenye nafasi nzuri ya kufanya makosa na kupata hasara kwenye maisha. Usiniangalie, andika. Humu ndani huwa ni mwendo wa kufundishana na kuandika. Hapa hatuna kutazamana, hatuna kupoteza muda. Mwambie mwenzako ni hivi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kadiri unavyokosa ufahamu sahihi katika eneo lolote lile la maisha yako, ndivyo unavyokuwa kwenye nafasi nzuri ya kufanya makosa na kupata hasara. Angalia kitabu kile cha Mithali sura ya 3 mstari wa 13 na mstari ule wa 14. Kumbuka bado nipo kwenye utangulizi na sijaanza kuingia kwenye pointi hizo za msingi. Nataka nikuweke sawa tu kwenye Mithali 3 mstari wa 13 na mstari ule wa 14. Biblia inasema hivi: heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu. Sema heri aonaye hekima na heri apataye ufahamu. Okay, anasema mstari wa 14, maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha, na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Kumbe kadiri tunapopata maarifa ya neno la Mungu katika eneo lolote, ndivyo tunavyojiweka kwenye mazingira mazuri ya kupata faida nyingi kwenye maisha kuliko hasara. Usipojikusanyia maarifa ya kutosha sahihi juu ya eneo la ndoa na mahusiano kwenye maisha yako, utakuja kuzinduka na kupata ufahamu wakati ambapo tayari umeshaingia kwenye hayo maisha na hauna cha kufanya.
Pekee tutakusaidia, tutakwambia muamini Mungu, vumilia, jitie nguvu katika Bwana. Si unajua lugha zetu wachungaji, jaribu lako ni msalaba wako huo. Kumbe ni mambo ambayo ungeliweza kuyaepuka mapema ulipokuwa kijana kabla haujayaingia maisha hayo. Inua mkono wako, kiri maneno haya, sema: Roho wa Mungu, nipe neema ya kujua mambo yote yanayohusu maisha yangu ili nifanikiwe na kuepuka makosa yatakayoleta madhara katika maisha yangu yaliyo mbele yangu. Bwana asifiwe. Tunaelewana vizuri eh? Sasa ninapokwenda kufundisha somo hili la mambo ya muhimu kwa kijana kufahamu kabla hajaingia katika maisha ya ndoa, somo hili limelenga mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kumsaidia kijana afanye maamuzi sahihi yatakayomsaidia kuishi maisha yenye furaha kwenye ulimwengu anaouendea. Lakini jambo la pili, itawasaidia wale waliopo kwenye maisha hayo lakini wanayaona mambo hayaendi kama walivyotarajia, wapate nafasi ya kurekebisha ili waone matokeo waliokuwa wanayatarajia na kuyatazamia kwenye maisha yao. Tunaenda pamoja eh? Tunaelewana vizuri eh? Okay. Naomba ufahamu jambo hili litakalo kusaidia. Ndoa ni wazo la Mungu kwa mwanadamu. Ndoa ni wazo la Mungu kwa mwanadamu. Na kama ndoa ni wazo la Mungu kwa mwanadamu, maana yake mafundisho yoyote kuhusu ndoa ikiwa hayajengwi katika msingi wa kweli za neno la Mungu, mafundisho hayo ni potofu na sio sahihi na wala sio afya kwa maisha yako. Tunaelewana vizuri eh? Fundisho lolote kwenye eneo la mahusiano yako, ikiwa fundisho hilo halijajengwa katika msingi wa kweli za neno la Mungu, fundisho hilo sio sahihi, kwa sababu ndoa na mahusiano ni wazo la Mungu kwa mwanadamu. Tunaelewana vizuri? Utaangalia ukweli huo kwenye kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 18. Mwanzo 2:18. Biblia inasema, Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Adamu alipokuwa kwenye bustani ya Eden hakuwaza kuwa na ndoa na familia. Mara nyingi huwa nawaambia watu wanachanganya kati ya kuwa mpweke na kuwa peke yako. Nisikilize. Adamu hakuwa mpweke kwenye bustani ya Eden, alikuwa peke yake. Kwa hiyo ikiwa unaingia kwenye maisha ya mahusiano na ndoa kama kijana ukiwa na lengo la kuondoa upweke, wewe ni mtu mwenye mawazo potofu sana. Dunia imejaa watu wengi ambao wapo kwenye maisha ya ndoa na bado ni wapweke. Kama vile ambavyo una marafiki wengi kwenye mitandao ya kijamii lakini bado unajihisi ni mpweke. Kama ambavyo watu wana platforms nyingi zinazowaleta marafiki kutoka sehemu mbalimbali kuweza kuwasiliana, lakini bado wana commit suicide, wanajiua. Tunaelewana vizuri eh? Tunaenda pamoja eh? Bwana asifiwe. Kwa hiyo unahitaji maarifa sahihi ya neno la Mungu katika eneo la mahusiano ili ikusaidie kama kijana uweze kufanikiwa kwenye safari ya eneo hilo unaloliendea. Labda niulize, yamkini nazungumza na watu wasio sahihi kwa neno sahihi. Inawezekana tuko mahali hapa na watu ambao hawana mpango wa kuoa wala kuolewa na wana mpango wa kuwa mapadri na masista. Wote mlioko hapa, kama una mpango wa kuja kuoa na kuolewa, nisaidie kunyoosha mkono ili nijue naongea na watu sahihi ama sio sahihi. Aha, nashukuru sana. Sasa nina nguvu ya kuendelea. Bwana asifiwe. Angalia Zaburi 119 mstari wa 105. Zaburi 119 mstari wa 105. Biblia inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Maana yake kadiri unavyopokea maarifa ya neno la Mungu kwenye maisha yako kuhusu eneo la ndoa, uchumba na mahusiano, ndivyo unavyoweza kuyatazama na kuyaona maisha kwenye eneo hilo katika usahihi wake na kuepuka kufanya makosa yatakayogharimu maisha yako kwa siku za mbele. Anaposema neno lako ni taa, maana yake linanipa kuyaona maisha katika usahihi. Unaviona vikwazo katika uwazi wake, unaona kila kitu katika usahihi, hauoni watu kama miti. Vijana wengi mpo kwenye mahusiano, mnaona watu kama miti. Unakuja kuzinduka na akili zinakujia, tayari umeshaingia, ndipo unagundua nimeingia kwenye agano na mtu asiye sahihi. Very late. Very late. You will end up being very disappointed. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba nikusaidie jambo jingine pia katika utangulizi. Kumbuka niko bado kwenye eneo la utangulizi. Maisha yanaendeshwa na kanuni, taratibu na sheria. Maisha yanaendeshwa na kanuni, taratibu na sheria. Ikiwa unataka kwenda kwa usalama katika njia ya maisha yako, lazima ujifunze kujua kanuni, taratibu na sheria zinazoongoza kwenye eneo husika. Watu wengi mnatumia gharama kubwa na nguvu kubwa kwenye kuandaa harusi kama sherehe kuliko kujiandaa kwa maisha unayoyaendea kuishi na mtu. Unatumia nguvu kubwa kutufurahisha watu tunaokuja kwenye harusi yako, kula na kusahau, alafu haujajipanga kwenda kuishi na mtu ambaye unakwenda kukaa naye for the rest of your life. Una akili wewe? Mwambie mwenzako, una akili wewe? Mimi naiona shida kubwa sana. Kwa hiyo ili utembee katika mazingira ya salama kwenye safari hiyo, ni lazima ujue kanuni, sheria na taratibu. Nisikilize. Kujua kuendesha gari pasipo kujua sheria, kanuni na taratibu za barabarani zinakuweka kwenye mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, kuhatarisha maisha yako. Jambo la pili, kuhatarisha usalama wa chombo chako. Na jambo la tatu, kuhatarisha maisha na usalama wa watu wengine kwenye mazingira yako. Ndicho kinachotokea. Tuna vijana wengi mnaokimbilia kuingia kwenye maisha ya uchumba, ndoa na familia mkiwa hamna ufahamu wa kanuni. Na nasikitika sana kwa sababu mambo haya hayasemwi makanisani na kufundishwa, lakini ni watu hawa hawa wanapovurugana na kushindwana, mnarudi kwetu wachungaji tuwasaidie na kuwaelekeza. Tatizo kubwa sana. Na ndiyo maana naomba Mungu akujalie neema, hekima hizi na kweli hizi zitakazo kwenda kujifunza siku ya leo. Hata kama hauna mpango huo kwa miaka miwili mitatu inayokuja, zitunze moyoni mwako ili zikusaidie kwenye safari ya maisha yako kwa siku nyingi zilizo mbele yako. Tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Na naomba labda niwasaidie jambo moja. Kuna watu wanaanza kufikiri huyu mchungaji sio wa kiroho, hawezi kuja kanisani sisi, anatuwafundisha masuala ya mahusiano, wakati sisi hapa tunachotaka ni kwenda mbinguni na kumuona Yesu. My friend, kabla Yesu hajarudi na unaweza ukaondoka wewe bado hajaja, kuna maisha yanaendeleaga hapa duniani. Mwambie mwenzako kuna maisha yanaendelea. Mwambie tena kuna maisha yanaendelea. Mwambie usiwe mjinga kupitiliza. Mwambie tena usiokoke sana kupita Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moja ya wajibu wa kanisa ni kufundisha vijana mapema kuhusu eneo la ndoa na familia. Na kwa kadiri Mungu atakaponipa siku za kuishi duniani, nitayasema mambo haya kwa vijana na kuwasaidia kuhakikisha unafanikiwa kwenye eneo hilo na kuyafurahia maisha yako. Tunaelewana vizuri? Angalia ukweli huo wa maandiko kwenye kitabu kile cha Tito 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Biblia inasisitiza wazee, watu wazima, watu ambao wapo kwenye maisha hayo, Kuwaelekeza vijana na kuwaambia. Nisikilize, tusipokueleza na kukwambia mambo haya, utakuja kutulaumu sana baadaye kwamba tungelikueleza mapema, ungelifanya maamuzi ambayo yasingeleta matokeo na shida unayoipitia. Utatulaumu sana tusipokuambia mambo. Kwa hiyo ninapoendelea kufundisha, jua kwamba bado nimeokoka na bado ni mtumishi wa Bwana katika kizazi chako, na hilo ndilo neno la Bwana. Tumshukuru. Tito sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5, Biblia inasema nini? Tito 2:1 mpaka 5, Biblia inasema, lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima. Sema mafundisho yenye uzima. Sema tena mafundisho yenye uzima. Okay, anasema ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahifu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema. Sema wafundishao mema. Okay, anasema ili wawatie wanawake vijana akili. Yani hao watu wazima wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Paulo anamsisitiza Tito, anamwambia sio swala la neema tu na kwenda mbinguni, lazima kuwafundisha watu namna ya kuhusiana na watu wengine kwenye maisha. Ni sehemu ya maandiko. Anasema fundisha maneno hayo yenye kuleta uzima. Kwa hiyo kanisani sio mahali tu tunapokuja kukufundisha namna ya kuacha dhambi, tunakufundisha pia namna ya kuishi maisha ya kawaida kabisa kwenye safari ya maisha unapoelekea kwenye hatima yako. Mwambie mwenzako alo, mwambie au basi. Bwana asifiwe. Na anamalizia vizuri hapo, anasema hivi, ili neno la Mungu lisitukanwe. Kumbe kuna mambo tusipojifunza, kuna makosa tunapofanya, neno la Mungu linatukanwa. Hivi unajua kuna watu ambao wanapoyatazama maisha yetu hawayatazami tu kwa lengo la kusema mazuri, ila huwa wanatafuta makosa yanayotokea ili waseme amefanya 1 2 3, ameokoka, alafu wanamalizia gate, alafu ameokoka. Si mnajuaga eh? Alafu anaabudu kasfeta. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja wana wa Mungu. Okay. Kumbuka bado nipo kwenye utangulizi. Hatujaanza, mwambie mwenzako hatujaanza. Bwana asifiwe. Vijana wengi wanaogopa kufikia kwenye maamuzi ya kuoa na wanadhani kwamba kuoa ni mzigo mzito sana. Mwambie mwenzako acha uoga wa maisha. Maisha haya sio magumu hivyo. Mwambie tena acha uoga wa maisha. Maisha haya sio magumu hivyo. Utajia kiacha uoga wa maisha. Maisha haya sio magumu. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, watu wengine wanafikiri akioa ndiyo maisha yatakuwa magumu, atakosa fedha, atakosa nini. Sio kweli. Ujio wa msaidizi kwenye maisha ya mwanaume umekusudia kusababisha wepesi, kasi na uelekeo mzuri katika maisha yake. Andika hiyo, itakusaidia. Ujio wa mwanamke kwenye maisha ya mwanaume umekusudia kusababisha wepesi na kasi katika maendeleo yake. Kwa hiyo kuanzia leo unapomuona mchumba wako, muone kama ni kasi ya maendeleo yako. Mwambie mimi ni kasi ya maendeleo yako. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Mwanamke anaitwa msaidizi, si ndio? Sasa ikiwa maisha ya ulipokuwa peke yako yanaonekana yalikuwa mepesi na yenye kufanikiwa kuliko maisha ya ulipokuwa umeingia baada ya ndoa, si tuna mashaka.
Yaani ujio wa msaidizi ndio unasababisha uzito kwenye maisha yako wakati ulipokuwa mwenyewe unahisi wepesi. Hapana, mwambie mwenzako kuna shida mama. Bwana asifiwe. Sasa nataka tukaangalie sehemu ya kwanza ambayo tulisema leo tutaiangalia ni sifa za kijana, kwenye mabano andika wa kike au wa kiume aliye tayari kwa maisha ya ndoa na familia. Sasa hapa unaenda kujipima na kujitathmini ili ujue niko tayari au la. Sifa za kijana kwenye mabano wa kike au wa kiume aliye tayari kwa maisha ya ndoa na familia. Naomba tunapoendelea kujifunza maneno haya, kijana wangu, yakusaidie kujifanyia tathmini ya mahusiano yako ambayo haujui upo unahusiana nini. Alafu yakusaidie pia kujitathmini wewe na kumtathmini mtu uliye naye kwenye mahusiano kama ni mtu sahihi anayefit kwenye kweli hizi za neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, tunapomaliza mafundisho haya, kuna uwezekano baadhi ya watu hapa mkaenda kupeana mitoso na kuachana na kubali tu kwamba nilikuwa sijui, nimetambua ya kwamba hautoshi. Sawa? Sifa ya kwanza ya kijana au binti aliye tayari kwa maisha ya ndoa ni utayari wa kubadilika. Lazima awe na utayari wa kubadilika. Lazima upime kiwango chako cha utayari wa kubadilika. Andika jambo hili, litakusaidia. Mahusiano ni wito wa maisha ya badiliko. Mahusiano ni wito wa maisha ya badiliko. Ikiwa umeamua kuingia kwenye ulimwengu wa mahusiano, unajiandaa kuja kuwa mume au mke wa mtu, rafiki yangu, ni lazima ukubali kuadopt changes kwenye maisha yako. Mwambie mwenzako, be flexible. Tunaelewana vizuri eh? Ni jambo la hatari sana kuingia kwenye mahusiano na kutaka kubaki kuwa aina yule ile ile ya mtu yule yule mwenye misimamo na maamuzi yale yale kwenye maisha. Kuna mahali utakwazana na mwenzako na hamtafika mnakotaka kufika. Na kama mkufika, mtafika mkiwa mmechoka sana. Mwambie mwenzako, utafika ukiwa umechoka sana. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba nikwambie jambo hili. Maisha yanaendeshwa na kutawaliwa na kanuni ya badiliko. Maisha yanaendeshwa na kutawaliwa na kanuni ya badiliko. Kwa hiyo ukitaka kubaki katika hali moja kwa muda mrefu bila kubadilika kwenye maisha yako, utajikuta ya kwamba haufiti katika maisha, kwa sababu wakati mazingira na vitu vingi vinabadilika, wewe umebaki kuwa mtu yule yule. Na ndiyo maana kwenye eneo lolote la maisha ni vizuri kujiupdate. Hata kwenye hizi taaluma, mtu aliye graduate masters yake au bachelor degree yake miaka 5 au 10 iliyopita, ikiwa hajaamua kujiupdate kwenye profession yake, uwe na uhakika kuna mahali hawezi akafiti. The same implies kwenye mahusiano. Unapoamua kuingia kwenye uchumba, unapofanya maamuzi ya kuingia kwenye maisha ya ndoa, kijana wangu, kubali kubadilika. Mwambie mwenzako, badilika. Usipofanya hivyo utachoka sana. Tuna njia kubwa mbili za kubadilika katika maisha, na nitakuelezea maeneo gani unapaswa kubadilika. Kuna njia kubwa mbili unazoweza kutumia kubadilika katika maisha. Njia ya kwanza ni kwa kufanya vitu ambavyo ulikuwa huwezi kufanya. Kwa kufanya vitu ambavyo ulikuwa huwezi kufanya. Yaani unajiongezea thamani kwenye maisha yako ili uwe mtu bora zaidi kuliko yule aliyekuwa jana. Na njia ya pili ni kwa kuacha kufanya vitu ambavyo uwepo wake unasababisha madhara kwenye maisha yako. Tunaelewana eh? Kwa hiyo unapotaka kupokea badiliko litakalo kusaidia kwenye mahusiano yako, Ni aidha unaamua kujiongezea aina fulani ya tabia ambazo hazikuwepo kwako ili uweze kuishi na mwenzako kwa furaha, ama kuamua kuomit baadhi ya tabia zilizokuwepo kwenye maisha yako ili muweze kuondana na kuongea lugha moja kwenye safari ya maisha. Tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Kuna mtu anasema mchungaji, yani hujui tu. Yaani mimi ndo hivi, ndo nilivyogi hivi, ndo nimezaliwagwa hivi, ndo ni kweli, lakini ukitaka kuingia kwenye ulimwengu wa mahusiano badilika. Na ngoja nikwambie, kutokutaka kubadilika kumegharimu maisha ya Wakristo wengi hata katika eneo la maisha ya wokovu. Kuna watu wanaishi katika maisha ya ukiri wa maisha mapya katika Kristo wakiwa wanatawaliwa na tabia za utu wa kale. Nanielewa eh? Kwa hiyo wanaonekana ni kama wameokoka, wokovu wao ni kubadilisha kanisa. Wametoka kanisa moja na kuabudu kanisa jingine, lakini in your real sense maisha hayajapokea badiliko. Nisikilize, wokovu ni badiliko. Mwambie mwenzako, wokovu ni badiliko. Yule wa jana hutakiwi kuwa wa leo. Tunaelewana vizuri? Rudia tena, wokovu ni badiliko. Bwana asifiwe. Utaona hiyo pia kwenye Luka 19 mstari wa 7 mpaka mstari ule wa 9. Luka 19:7 mpaka 9 kwamba wokovu ni badiliko. Utaona hapo anaeleza habari za yule Zakayo. Biblia inasema Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kwa hila kitu kwa hila nitamrudishia mara 4. Sikiza Yesu anasemaje. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Bwana asifiwe. Lakini pia utaona Wakolosai 3 mstari wa 12 na wa 14 unafunua kweli hiyo pia. Wakolosai 3:12 na 14. Utaona pia kwenye Waefeso 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Waefeso 5:1 mpaka 3, hii nitaisoma. Anasema, hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi. Tena mstari wa 3, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu. Anasema kwa kuwa mmeingia kwenye mahusiano na Mungu kwa njia ya Kristo, anasema tabia za zamani na utu wa kale lazima uondoke kwenye maisha yenu. Mpokee tabia mpya na utu mpya utakaowafanya kutembea pamoja na Mungu kwenye maisha. Kwa hiyo mahusiano ni wito wa badiliko. Hauwezi kutembea na Mungu katika tabia za zamani baada ya kuwa umemwamini Kristo. Ndivyo ilivyo hata kwenye mahusiano. Ikiwa unataka kutembea kwenye maisha ya mahusiano yenye furaha, kubali kubadilika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, na nataka kabla sijaingia kwenye maeneo ya kubadilika, naomba ufahamu jambo hili. Kila kitu, kila eneo au eneo ambalo unataka kubadilika kwenye maisha yako, wakati mwingine sio kwamba ni dhambi au ni kosa, ila ukiwa unaona uwepo wa tabia hiyo na mtazamo huo unaleta shida kwenye mahusiano yenu, kuna vitu lazima kubali kuviacha ili uende salama. Tunaelewana vizuri eh? Tunaenda pamoja eh? Andika sasa maeneo muhimu kubadilika ninapokuwa katika mahusiano. Maeneo muhimu kubadilika ninapokuwa katika uhusiano, iwe ni mchumba au wale walioko kwenye ndoa pia, waliopo hapa na wanaonisikiliza pia kwa njia ya radio na YouTube. Maeneo muhimu kubadilika ninapokuwepo katika eneo la mahusiano. A, badilisha fikra zako. Eneo la kwanza, badilisha fikra zako. Naomba ufahamu jambo hili litakalo kusaidia. Badiliko katika maisha huanza kwenye eneo la fikra. Tunaelewana eh? Badiliko katika maisha huanza kwenye eneo la fikra. Huwezi kufanikiwa kwenye mazingira mapya na ulimwengu mpya unaoingia ikiwa hautabadilisha fikra zako na namna unavyoyaona mambo na kuyatafsiri kwenye maisha, kwenye eneo. Tunaelewana vizuri eh? Tunaelewana vizuri eh? Okay, labda nikusaidie hivi. Ikiwa unaingia kwenye maisha ya mahusiano ambayo yanaelekea kwenye maisha ya ndoa, au unafanya maamuzi kijana kuingia kwenye maisha ya ndoa, Anza kuyaona maisha kama wajibu mkubwa ambao haukuwa nao hapo mwanzo ulipokuwa peke yako. Tunaelewana eh? Ulipokuwa mwenyewe ulikuwa unatafuta fedha ya kukutosha mwenyewe. Ukianza kufuatilia maisha ya vijana wa kiume hapa wanavyoishi, wanaungaunga mbaya. Yaani hata pesa unayotafuta unasema nikipata pesa ya kulipa pango la nyumba, nikapata pesa kidogo ya kuishi, maisha yanafanya nini? Yanaenda. Unapoamua kufanya maamuzi ya kuwa na familia, anza kubadilisha fikra zako na mtazamo wako. Anza kujiona ni mtu ambaye unamchukua mtoto wa mtu na kwenda kuishi naye. Anza kuona kwamba unaanza kuwa na wajibu wa kuwasomesha watoto na kuwahudumia, maisha yaende. Fikra zako lazima zibadilike, kwa sababu ukianza kuishi maisha ya kuwa kwenye ndoa ama kwenye mahusiano kwa mtazamo wa maisha ulipokuwa single, kuna mahali utakwama, kuna mahali utashindwa. Na ndiyo maana leo tuna watu wazima sana kwenye mahusiano, lakini wana akili za kitoto. Wadada wanajua, si ni kweli? Mbona mnavunga? Hao wadada mmeokoka sana humu ndani kwamba hamjakutana nao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni lazima kubadilisha fikra na kuyatazama maisha kama mtu mwenye wajibu mkubwa na kuwa na watu wanao kutegemea. Bwana asifiwe. Utaona ukweli huo kwenye Mwanzo 30 mstari wa 25 mpaka mstari ule wa 30. Mwanzo 30 mstari wa 25 mpaka 30, Biblia inasema hivi: Ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu, nipe wake zangu na watoto wangu niliyokutumikia, niende zangu. Mstari wa 27. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Akasema, mshahara wako utakao nami nitatoa. 29. Akamwambia, umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu, maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Nilipenda statement ya mwisho. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe. Namuona huyu mwanaume ameenda pale, amekaa kwa baba mkwe miaka 20, amemtumikia Labani. Amefika wakati ameoa, watoto wameanza kuongezeka, anaanza kusema nimefanya kazi kwa huyu bwana, amefanikiwa, ananilipa mshahara ule ule miaka yote, familia yangu inakuwa na kuongezeka. Lini nitaweza kufanya shughuli zangu na kuweza kuihudumia familia yangu inayokuwa na kuongezeka? Akakitazama kipato anachokipata na majukumu yanayoongezeka, akagundua kuna mahesabu nakosea, nitakuja kujuta uzeeni. Alipiga mahesabu vizuri, akasema no, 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 natakiwa nibadilishe. Ikiwa unaingia kwenye mahusiano, na unaingia hasa kwenye mahusiano ya ndoa, lazima ubadilishe fikra zako na namna unavyoyaona maisha yako kutokea kwenye kila eneo. Umeanza kuona sasa kwamba unahitaji kujifunza zaidi kuliko gharama ya vikao vya harusi, eh? Okay. Kwa hiyo ni lazima. Eneo la pili ambalo lazima kubadilika, badilisha baadhi ya misimamo na tabia zako. Badilisha baadhi ya misimamo na tabia zako. Nisikilize. Kuishi katika maisha ya ndoa na safari ya muda mrefu kuna muhitaji binti au kijana kuwa tayari kubadilisha baadhi ya tabia na misimamo kwenye maisha. Tunaelewana vizuri eh? Tunaelewana vizuri eh? Moja ya changamoto inayowasumbua mabinti na vijana wengi ni kutaka kuingia kwenye maisha ya uchumba na ndoa ukiwa bado una baadhi ya misimamo na tabia kwa kisingizio cha kwamba hivi ndivyo nilivyo, kama unanipenda basi, kama hutaki tuachane. Hujakutana na mimi. Mwambie nenda mjinga. Kwa sababu utanisumbua. Sasa kwa nini nianze kukubembeleza wakati najua tutasumbuana? Mwambie mwenzako tusisumbuane. Nisikilize, ikiwa unataka kuishi maisha ya furaha katika ulimwengu wa mahusiano, Lazima ukubali kupungua ili utoshe. Mwambie mwenzako kubali kupungua ili utoshe. Mwambie tena kubali kupungua ili utoshe. Kuna tabia lazima. Acha yale mambo, hamna. Mimi ni mwanaume, nikisema lazima usikilize. My friend, kuna wakati ukisema na wazo lako likakataliwa, jikaze tu kimoyomoyo, kubali kubadilika. Moja ya kitu kinawatesa vijana wa kiume ni kujihisi ni watu wenye maamuzi. Hatuendi namna hiyo. Maisha ya mahusiano na ndoa sio gwaride wala sio jeshini kama nyuma geuka mbele tembea. Tunakaa chini, tunajadiliana na kusikilizana. Unanielewa sijui? Mwambie mwenzako ni hivyo. Mwambie tena ni hivyo. Kuna baadhi ya vita na magomvi yanaweza kuepukika kirahisi tu. Lazima ukubali kubadilika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaelewana vizuri. Mwambie mwenzako pungua utoshe. Si hata nawaambiaga hapa kanisani jamani. Biblia inasema hivi, njia iendayo kule mbinguni ni na mlango ule ni nini? Ni mwembamba. Huwa nawaambiaga hivi, anaposema mlango ni mwembamba, maana yake Mungu anataka tujipunguze, yani tubaki kwenye zile tabia zinazokubaliana na kanuni za neno la Mungu ili tutoshe kuingia kwenye uzima wa milele, tumuone Mungu. Mwambie mwenzako kubali kupungua utoshe. Lazima kwenye mahusiano kuna vijitabia. Nisikilizeni, mimi nilipomuoa mama yenu nilikubali kupungua na tosha leo. Na wengi wanaotuona wanaifurahia ndoa zetu kwa amani na wanaona ni watu tunaofanikiwa sana. Kwa nini? Nilikubali kupungua nitoshe. Nisingefanya hivyo, niliona kabisa moja ya watu wagumu ni mimi. Kwanza I was too arrogant. Hicho kitu na admit. Mtu ambaye angeweza kuniona, yani ilikuwa ni ngumu sana, maana ungesema huyu jamaa anajisikia sana. In your real sense, sio kwamba nilikuwa najisikia, ila nilikuwa ninajihisi ninajua sana. Unajua kuna wale wanaume kuna kwenye mahusiano na kina Mr. Perfect, eh? Yani hatakagi kukosolewa yani. Anasema hapana, hivi ndivyo ilivyo, nimesema. My friend, pungua utoshe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Eneo jingine la tatu, kubadilika. Badilisha vipaumbele vyako. Badilisha vipaumbele vyako. Nisikilize vizuri. Kila hatua mpya kwenye maisha inamuita mtu na kumtaka kubadilisha vipaumbele vyake kwenye maisha. Andika hilo, litakusaidia. Kila hatua mpya kwenye maisha inamuita mtu kutaka kubadilisha vipaumbele vyake kwenye maisha. Tunaelewana pamoja? Tunaenda pamoja, eh? Iko hivi, nisikilize vizuri sasa. Unapokuwa umeamua kuwa mchumba wa mtu, unapokuwa umeamua kuwa mke wa mtu au mume wa mtu, unapoyaingia maisha hayo ya kuwa mke au mume, ni lazima mwenzi wako na familia yako kuwa kipaumbele chako. Tunapokuwa single, marafiki zetu wanakuwa vipaumbele vyetu, especially wadada. Wadada akiwa single anakuwa na marafiki wengi, anakuwa hivyo, marafiki zako vipaumbele. Yani kuna wakati unaweza kuwa na issue ya maana, lakini akikupigia simu rafiki zako tutoke twende wapi, unaweza ukaacha. Rafiki yangu, ukiolewa kubali kubadilisha vipaumbele. Huwezi kuwa mume wa mtu alafu kipaumbele chako ni marafiki zako uliokuwa nao kabla hujaolewa. Wewe. Vijana wa kiume the same implies. Unaweza ukawa una washikaji, una watu ambao unatoka nao, mnaenda nao, mnafurahi, mnafanya vitu mbalimbali. Hatukatai, hayo ni maisha ya ujana. Inapofikia umefanya maamuzi ya kuwa mume wa mtu, mke wako na familia yako wanapaswa kuwa kipaumbele chako katika maisha.
Mimi kabla sijaoa nilikuwa na marafiki. Nilipoamua kufanya maamuzi ya kuoa, niliamua kubadilisha na kumfanya mke wangu na familia yangu kuwa kipaumbele changu. Uongo mama mchungaji? Umesikia kigelegele hicho eh? Inamaanisha ni kweli. Nimempa mke wangu kipaumbele katika eneo langu la muda. Kwa hiyo vipaumbele vyako lazima viguse baadhi ya maeneo. Eneo mojawapo, eneo la muda. Kuna watu mnatumia muda mwingi na watu wengine nje kuliko unavyotumia na mtu wako. Una akili wewe? Akikutafuta uko busy, ila wengine tukikutafuta tunakupata, tunaongea. Alafu ngoja niwaambie jambo litakalowasaidia. Hakuna mtu yuko busy, ila huwa tunatoa muda kwa mambo tunayofikiri yana thamani na umuhimu kwenye maisha. Mmenisikia eh? Hakuna mtu yuko busy, ila huwa tunatoa muda na vipaumbele kwa mambo ambayo tunadhani ni muhimu kwenye maisha. Ukiona mtu anakwambia yuko busy, tafsiri rahisi elewa tu, anakwambia wewe sio kipaumbele na sio thamani kwenye maisha yangu, pita hivi. Wanaume wanajua, sioni wanatikisa vichwa hapa, wanajua. Yaani wakati wewe anakwambia yuko busy, kuna binti mwingine akimpigiaga simu anapokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima vipaumbele vibadilike. Hata kuna watu wengine kabla hujaoa na kuolewa, wazazi wako, walezi wako, kaka zako, dada zako wanaweza kuwa vipaumbele vyako. Ukiamua kuingia kwenye maisha hayo, lazima ubadilishe vipaumbele. Hata wazazi wanakuwa ni kipaumbele cha pili. Mke wako au mume wako anakuwa ni kipaumbele cha kwanza. Ndio. Na ndio maana watu wengi wasipojua kweli hii, kuna wanaume ambao wameoa lakini kuna mambo baba yake na mama yake akisema, hata kama mke wake amesema, atapuuza la mke wake, atasikiliza la baba yake. Una akili wewe? Ndio maana nasema usiolewe na mtu ambaye anaonekana anafaa kwa sababu ni mtu mzima kiumri. Angalia utu uzima kwenye akili. Tunaelewana eh? Hata watoto wanakuwa. Utaona kwenye Mwanzo 2 mstari ule wa 24. Andika Mwanzo 2:24. Mwanzo 2:24, Biblia inasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Mwenzako, mwenzi wako anatakiwa kuwa kipaumbele kwenye maisha yako. Wale wanaonijua na kunifahamu bila shaka ni mara chache sana, ni very rare kunikuta mahali niko peke yangu bila mke wangu. Si ni kweli eh? Si ni kweli jamani? Yes. Yaani hata ukiniita mahali mimi, wale wanajua, ukiniita mahali mimi, ujue nitakuja na mke wangu. Na mara nyingi nawaambia watu ni bora nije na mke wangu, kwa sababu hata nikija yale utakayoniambia na kunieleza na kwambia ukweli kabisa, uwe na uhakika nikirudi nyumbani nitammegea huo ubuyu. Kwa hiyo hakuna sababu ya kumzuia abaki nyumbani, bora nije naye, kwa sababu hata usipotaka nikirudi nyumbani nitamkatia. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye ni mimi na mimi ni yeye. Nimempa kipaumbele kwenye maisha yangu. Na pia ngoja nikwambie, ni usalama. Vijana wa kiume ukioa, wakati mwingine unapokwenda kuonana especially na watu wa jinsia tofauti, jifunze kwenda na mke wako. Utakuja kupigwa tukio. Utakuja kupigwa kashifa zisizo na maana. Mwambie pia mwenzako ni usalama wako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima ubadilishe vipaumbele vyako. Bwana asifiwe. Okay. Na katika kubadilisha vipaumbele pia nisisitize hapo, lazima uanze kuishi maisha ya kumjali mwenzako kuliko kuijali nafsi yako pekee. Ni lazima uishi maisha ya kumjali mwenzako kuliko kujali nafsi yako pekee. Yaani chochote unachokifanya usikifanye ukiwa unaona kwamba ikiwa mimi inanipa furaha hata kama inamuumiza huyu haina shida. Hapana. Hapana.
Hapana, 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 haiendi hivyo. Lazima utoke kwenye kiwango cha ubinafsi. Yaani, okay, nilikuwa najifikiria mimi, lakini hivi nikifanya hili jambo mke wangu atajisikiaje? Hivi nikifanya hili jambo mume wangu atajisikiaje? Hivi nikifanya hivi mchumba wangu atajisikiaje? Chochote unachokifanya jiweke wewe kwenye ile nafasi kwanza, alafu ujaribu kufikiri kabla hujaamua kufanya. Ukihisi ukifanya wewe ama ukifanyiwa itakuumiza, achana na jambo hilo, usifanye. Toka kwenye kipaumbele cha kujifikiria wewe na kuwa mbinafsi. Anza kuhisi hisia za mwingine na namna gani atajisikia katika jambo. Tutoke kwenye kiwango cha ubinafsi tunapoingia kwenye mahusiano, tufike kwenye hali ya kuijali furaha yetu na kuipa furaha kipaumbele. Tulipooana na mke wangu anakumbuka, tulikaa kikao, tumetoka tu honeymoon tumerudi nyumbani, tulikaa kikao tukaanza kukubaliana mambo ya msingi kwenye safari ya maisha yetu. Moja ya jambo tulilokubaliana, tulisema tumeipa furaha kipaumbele kwenye maisha yetu, huzuni na stress kwetu ni mwiko. Anakumbuka tulikubaliana mke wangu hapa kwamba jambo jingine ni hivi, chochote ambacho kinatokea tumetofautiana, maana tofauti zipo, tukae chini tukijadili kwa upendo, tusaidiane na kurekebishana. Na ikiwa nimekosea na umegundua nimekosea, hujataka tukae chini tuzungumze kabla siku haijaisha. Ikifika usiku hatujajadili hilo jambo, tunakwenda kulala, tukakubaliana tunalihesabu kwamba deal done, issue imeisha, tunalala tukiwa na furaha. Kesho ni siku mpya, Bwana akitujalia, maisha ya amani na furaha yaendelee. Ni kanuni tu, ni kanuni. Tulijadiliana na huyu mama chini tukakubaliana, na mpaka leo tunaishi kwa furaha. Sio kwamba hatuna tofauti, ila tunaangalia makubaliano yetu, vipaumbele vyetu vilikuwa ni nini. Tuliiweka furaha kuwa kipaumbele kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Kuna watu wanasema, hey, mchungaji, taachana tu. Wewe, kanuni za neno la Mungu hazidanganyi bro. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, tumeangalia eneo la kwanza, si ndio? Jambo la kwanza kuzingatia ile au kufahamu unapotaka kuingia kwenye maisha ya ndoa, si ndio? Ngoja nikimbie kwa haraka sasa jambo la pili. Hizo tulikuwa tunaangalia ni ABCs ndani yake. Amina. Jambo la pili, sifa za kijana au binti ambaye yupo tayari kwa maisha ya ndoa. Jambo la pili ni utayari wa kusikiliza. Hiyo ni sifa ya pili. Lazima uwe na utayari wa kusikiliza. Utayari wa kusikiliza, koma, kukosolewa. Utayari wa kusikiliza, kukosolewa, koma, kusahihishwa, koma, kuambiwa ukweli, hapo sasa, na kufanyia kazi unayo. Sifa nyingine ya pili na ya muhimu kwa mtu ambaye anafaa kuingia kwenye maisha ya ndoa ni utayari wa kusikiliza, utayari wa kukosolewa, utayari wa kusahihishwa, kuambiwa ukweli na kufanyia kazi. Nisikilize, ni hatari sana kuingia kwenye ndoa na mwanamke au mwanaume aina ya Petro. Unawajua wanaume na wanawake aina ya Petro? Ngoja nikuoneshe. Kwenye Luka 22 mstari wa 31 mpaka 32. Ni jambo la hatari kuingia kwenye maisha ya ndoa na mwanaume au mwanamke aina ya Petro. Hatari sana. Biblia inasema, akasema, Simon, Simon, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike. Nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Akamwambia, Bwana, niwapo pamoja nawe mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni. Akasema na kuambia Petro, jogoo hata wika leo kabla wewe hujanikana mara ya tatu ya kuwa. Petro anaambiwa madhaifu yake. Anaambiwa, Petro, nimeuona udhaifu wako. Mimi nimekuombea. Unajiona uko sawa, lakini nauona udhaifu ndani yako.
Huna uwezo wa kustahimili changamoto zinazokuja. Anamwambia Bwana, mimi hata kwenda gerezani. Yesu anamwambia nimekuombea. Wanaume na wanawake aina ya Petro ni watu hatari sana kwenye maisha, kwa sababu kila wakati unapowaonesha na kuwaeleza mapungufu na madhaifu yao, wanahisi ni kama unawaonea na ni kama unawakosoa. Usiambiwe ukweli, we nani? Vijana wa kiume mnawatesa sana dada zetu, si ni kweli? Yaani wanaume wengi hawapendi kuelezwa ukweli. Kuambiwa ukweli hakuondoi wanaume wako, ila unaboresha heshima yako na hadhi yako kwenye mahusiano. Tunaelewana vizuri? Jifunzeni kukubali kusikiliza na kuelezwa ukweli. Wadada pia kubalini kuambiwa ukweli. Tunaelewana? Nisikilize vizuri. Iko hivi. Adui anayekwambia ukweli kuhusu madhaifu yako na mapungufu yako ni mzuri kuliko rafiki yako anayekuficha makosa na mapungufu yako. Andika hiyo, itakusaidia. Adui anayekwambia ukweli kuhusu madhaifu yako na mapungufu yako ni mzuri kuliko rafiki anayekuficha makosa na mapungufu. Ni lazima tujifunze kukubali ukweli kwenye maisha ya mahusiano, kwa sababu kuna kuelekezana, kuna kuambiana. Ukiwa ni mtu usiyetaka kukubali ukweli, utakuja kuingia kwenye makosa makubwa kama ilivyokuwa kwa Petro. Petro alikuwa anaweza kuepuka alichoambiwa, lakini nini kilifanya? Hakufanyia kazi. Mwisho wa siku aliingia kwenye mtego, akamkana Yesu. Na naomba nikwambie jambo hili. Usipokubali kuambiwa ukweli na kukosolewa, mtu anaweza akaendelea kujikaza na kuvumilia, lakini kuna wakati itafika atachoka, na siku akichoka amechoka kweli. Akigeuka nyuma utaamini kwamba ni yule ameenda. Asante sana binti yangu. Amesema Wadada wana uwezo wa kujikaza, vijana wa kiume, akavumilia kwa muda. Ikifika wakati, kila wakati anakurekebisha na kukwambia na hautaki kufanyia kazi. Kuna siku akipatikana jamaa mmoja ambaye hana sifa kama zako, lakini mwanamke anajihisi yuko huru kumweleza na kumwambia, utashangaa atakuacha kweupe, hautakaa ukaamini. Hutakaa ukaamini. Utaanza kujiuliza, hivi mimi nina nini? Nina shida gani? Yaani kweli ameamua kuniacha mimi, amekuwa na yule, ndo anamsikiliza, ndo anampa amani. Nisikilize, chochote kinachokunyima amani kwenye maisha haupasi kuendelea kuwa nacho wala kukishikilia. Amani yako imebeba thamani na furaha ya maisha. Tunaelewana vizuri eh? Tunaenda pamoja eh? Bwana asifiwe. Na ili kuelezana ukweli, ili kukosoana na kurekebishana katika eneo la mahusiano, maana safari hii ni ndefu katika maisha, ni lazima tujenge uhusiano wetu katika msingi wa urafiki. Jenga uhusiano wako katika msingi wa urafiki. Watu wengi mnaishi na watu kwenye mahusiano, kwenye uchumba au kwenye ndoa, utadhani mtu na bosi wake. Ni nini hicho? Ni nini yani? Maisha yanaongozwa na urafiki. Jifunzeni kutengeneza urafiki. Nisikilize, mpenzi wako, mke wako, mume wako anapokuwa rafiki yako, unamweka kwenye nafasi nzuri ya kukueleza yote yanayosumbua moyo wake. Ikiwa kuna jambo halifurahii kwako, atakwambia na kukueleza. Ndicho kinachotokea kwa huyu mama. Mara nyingi huwa ananieleza ukweli na kuniambia, na kuna wakati ananipiga maneno kwa ngumi za uso kabisa, afu nasema hii kweli. Uongo baby? Lakini namsikiliza rafiki yangu, ananiambia, ananieleza, anaona hichi kitu hapana baba, sicho hichi mimi sikipendi, sikifurahii, nakifanyia kazi, nakishughulikia, najipunguza ili nitoshe. Mwambie mwenzako, pungua utoshe. Bwana asifiwe. Na kama tunajenga mahusiano katika dhana ya urafiki, nisikilize, hakuna sababu ya kuwa katika mahusiano na mtu ambaye huwezi kutengeneza msingi wa yeye kuwa rafiki yako. Utaishi maisha ya kinafiki sana. Utaishi maisha ya kinafiki sana, maana hautaweza kumweleza. Sifa mojawapo ya urafiki ni kuweza kuambiana na kuelezana ukweli unaohusu maisha yetu. Tunaelewana eh? Angalia Yohana 15 na mstari wa 15.
Yohana 15 na mstari wa 15. Biblia inasema, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Yesu anasema ninyi ni rafiki zangu, yote niliyoyasikia kwa Baba nimewaarifu. Lazima tukitaka kufanikiwa kwenye mahusiano, vijana mnaoingia kwenye mahusiano, tengenezeni mazingira na kuwa na sifa na uwezo wa kutengeneza urafiki na kuelekezana na kurekebishana kwa upendo. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana pamoja eh? Na ngoja nikwambie, jifunze kusikiliza unapokosolewa na kuambiwa na mtu anayekupenda, kwa sababu usikivu ni kichocheo cha upendo. Andika hilo, itakusaidia. Usikivu ni kichocheo cha upendo. Kwa lugha rahisi najaribu kusema, kutoa nafasi ya kumsikiliza mwenzako anapokukosoa, anapokurekebisha na kukwambia, kunachochea kiwango cha upendo ndani yake. Unanisikiliza vizuri eh? Hakuna kitu kinaleta raha kama unapomwambia mtu kitu alafu anakusikiliza alafu anakwambia nitafanyia kazi. Ni jambo zuri, linachochea upendo ndani ya yule mtu anayekubali. Angalia ukweli huo kwenye kitabu cha Zaburi 116 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Zaburi 116 1 na 2. Biblia inasema, haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa anasikiliza sauti yangu. Umesikia eh? Na dua zangu, kwa maana amenitegea sikio lake, kwa hiyo nitamwita siku zangu zote. Nampenda kwa kuwa anafanya nini? Anasikiliza. Wadada wanajua, si mnajuaga binti zangu? Ukisema jambo alafu ukasikilizwa, mtu akakusikiliza eh? Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Unajua hata Mungu anapenda kusikilizwa. Sasa kama Mungu anapenda kusikilizwa, wewe ni nani usipende kusikilizwa unaposema? Mungu anapenda. Utaangalia kwenye Yeremia 25 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Yeremia 25 1 mpaka 4, utaona ukweli wa jambo hilo. Kwa hiyo ni muhimu sana kusikilizana. Na ngoja niwaambie pia jambo hili litakalokusaidia. Katika hali ya kusikilizana, mnapokosoana, mnaporekebishana, au mtu anapoleta mawazo yake mezani, usiwe na tabia ya kupenda kukosoa. Unajua mara nyingi huwa tunasikiliza ili kukosoa badala ya kusikiliza ili kuelewa. Tatizo ni moja, wengi mna matatizo ila hamjui kama mnayo. Hilo ni tatizo kubwa zaidi. Mnasikiliza ili kukosoa, hamsikilizi ili kuelewa. Umeshawahi kutana na wale watu, yani unamueleza jambo, kabla haujamaliza kuongea unachoongea tayari ameshaanza kuweka comment. Sikiliza ili kuelewa, sio sikiliza ili kukosoa. Na naomba ufahamu jambo hili pia litakalo kusaidia. Bwana asifiwe. Watu wenye uwezo kidogo wanaweza kufanya mambo makubwa endapo watashauriana na kusikilizana katika maneno yao. Watu wenye uwezo kidogo, wachumba wenye uwezo kidogo, wanandoa wenye uwezo kidogo wanaweza kufanya mambo makubwa ikiwa watajifunza kusikilizana, kushauriana na kuelezana. Mahali popote watu walipoamua kuongea lugha moja katika maendeleo na maisha yao, Mungu alisababisha nguvu ya kuwasaidia kufanikiwa kwenye njia yao. Kuna nguvu. Na uzuri mchungaji wako na kufundisha vitu ambavyo mimi ninaviishi na mliopo hapa mnaona. Kuna vitu nikikaa na kutathmini, kuna project nazikamilisha nikikaa na kutathmini, nasema hivi nisingelimuoa huyu mwanamke, hivi nisingelikuwa namsikiliza na kukaa naye chini tukasikilizana, mambo haya kwa umri nilio nao nisingeliweza. Kuna vitu Mungu amenisaidia kuvifanya haviendani na umri wangu. Agape anajua, wengine tulikuwa na project moja. Ni kwa sababu tunasikilizana. Watu wenye uwezo kidogo, watu wenye mapato kidogo, Wanaweza kufanya mambo makubwa endapo watajifunza kusikilizana. Ukiona upo kwenye mahusiano ya uchumba kabla hujaingia kwenye maisha ya ndoa, lakini haujakuza uwezo wako wa kuweza kukaa chini na kujadiliana mkasikilizana, tafadhali weka full stop, kusanya kwanza nguvu. Ukiona hamwezi mkakaa chini na kujadiliana, naomba niwaambie, ikiwa upo kwenye mahusiano aidha na kijana au binti ambapo hamwezi kukaa chini mkajadili masuala ya maendeleo na maisha yenu, kila siku mnaongea habari za kupenda na kutamani na kuhitaji, huo uhusiano haufai, achana nao. Tunataka mahusiano na watu ambao kuna wakati tunaweka chini, tunaweka plani zetu pale, alafu tunaanza kujadili pamoja, alafu tunaona kila mmoja anawezaje kushiriki kusababisha hivi vitu kutokea. Tunaelewana? Tunaenda pamoja eh? Utaona ukweli huo kwenye Mwanzo 11:1 mpaka 8. Mwanzo 11:1 mpaka 8, watu wa Babeli walikuwa wanaongea lugha moja. Mungu akasema, hawa watu hawazuiliki. Hawazuiliki. Kile wanawaza watafanya. Biblia inasema Mungu akasema, akaenda akawachafulia lugha. Kwa sababu usemi wa aina moja unafungua nguvu ya mafanikio kwenye maisha. Tunaelewana vizuri eh? Tunaelewana vizuri eh? Bwana asifiwe. Okay. Pointi nyingine ambayo nitamalizia kwa siku ya leo. Pointi nyingine ambayo nitamalizia kwa siku ya leo, sifa nyingine ya kijana ambaye anatarajia kuingia kwenye maisha ya ndoa au anafaa anapotaka kujipima ni utayari wa kufanya kazi na kushiriki katika kuchangia pato la familia. Utayari wa kufanya kazi na kushiriki katika kuchangia pato la familia. Utayari wa kufanya kazi na kushiriki katika kuchangia pato la familia. Naomba ufahamu jambo hili kijana wangu, maisha ni kazi. Andika hiyo itakusaidia. Maisha ni kazi. Kila mahitaji unayotamani kupata kwenye maisha yako na maendeleo yote unayoyahitaji yanakuhitaji kuwa na fedha ili uweze kumudu gharama za maisha. Binti au kijana ambaye unataka kuingia kwenye maisha ya ndoa, ni lazima uwe tayari kufanya kazi. Nisikilize, nisikilize vizuri. Tamaduni na mila za desturi nyingi zinamuonesha na kumfunua mwanamke na kumweka kwenye nafasi ya kuhudumiwa na mwanaume na kuto kufanya chochote na kumwacha mwanaume peke yake kufanya majukumu yote ya familia. Kanuni na taratibu za ufalme wa Mungu zinamtaja mwanamke kama mmiliki na mtawala pamoja na mwanaume mwenye kusababisha maendeleo na matokeo makubwa kwenye maisha. Naomba nirudie tena. Mila, desturi na tamaduni zetu zinamfanya mwanamke kumweka kwenye nafasi ya kuona na kudhani ya kwamba ni wajibu wa mwanaume kufanya kila kitu kinachohusu uchumi na maendeleo ya familia. Kanuni za ufalme wa Mungu zinamtaja mwanamke kama mmiliki na mtawala pamoja na mwanaume katika kushiriki kusababisha matokeo makubwa kwenye maisha. Mabinti zangu mlioko mahali hapa, acheni akili mbaya za kuamua kuolewa na kufikiri kuwa na mawazo waliokuwa nayo mama zako, shangazi zako na watu wako wa zamani ya kwamba nikiolewa ni wajibu wa mwanaume pekee kufanya kazi. Mwanamke anapaswa kushiriki katika kufanya shughuli akishirikiana na mume wake kusababisha maendeleo kwenye familia. Mwambie mwenzako ni hivyo. Mwambie tena ni hivyo. Tunaelewana eh? Nataka na yeye ndo mambo yanatusumbua. Ndio maana mabinti wengi mnawakataa vijana eti hana hela. Mwanamke mwenye kujielewa anamuona mwanaume asiye na hela kama fursa ya kushirikiana naye ili kusababisha nguvu ya uchumi kutokea kwenye maisha. Hana hela ni leo tu. Kwanza wewe kwa nini unataka hela nilizozitafuta? Ngoja nikwambie, kadiri tunavyoshirikiana kwenye kutafuta fedha ndivyo ninavyokuona wewe ni sehemu ya kile tulicho nacho kwenye maisha. Ngoja niwaambie wanangu, ukikutana na mtu ambaye ana kila kitu kwenye maisha, atakunyanyasa, atakutesa, maana atakuona anakusaidia. Unanielewa sijui?
Ni lazima ujiweke kwenye nafasi ya kuwa mshiriki pamoja naye, ili akiangalia anasema, asingelikuwa huyu dada, maisha yangu yasingelikuwa hapa, asingelikuwa mke wangu, watoto wetu wasingesoma na kufika hapa. Mwambie mwenzako ni hivi. Na naomba ufahamu pia, kijana wa kiume, maisha ni kazi. Leo vijana wengi wa kiume wavivu, hamtaki kufanya kazi, mnachomekea sana tai ndefu, Bwana asifiwe, kubwa, mfukoni hamna kitu, you are too broke. Unaishia mwanaume mzima kupiga picha tu na hali ya Pastor Tito pale, alafu unatuma status badala unafikiri ya kwako, kumbe ya mchungaji wako. Nini wewe? Agape, usinifanyie hayo kijana. Sema mwanaume kazi. Na ngoja niwaambie, wanaume wengi leo hawataki kufanya kazi, wamama wanahangaika. Wamama ndio wanabeba majukumu ya familia. Ni jambo la aibu kwa mwanaume kuto kufanya kazi, alafu mke wako ndiye anahudumia familia. Ni aibu kubwa. Ni aibu kubwa sana. Nimeiona hiyo hali hata Kilimanjaro. Wanawake wengi wanafanya kazi zaidi, wakati baadhi ya wanaume hawataki kufanya kazi. Nenda sokoni na mjini utaona wamama asubuhi wanavyopambana. Alafu mwanaume ameamka asubuhi, maji ya kuoga tayari, naomba chai mezani. Na akili wewe. Ngoja nikwambie, usipotunza mke wako watakusaidia kutunza. Sawa eh? Alafu usije ukasema shetani amejiinua, ulimfungulia mlango. Bwana asifiwe. Utaona Wathesalonike wa kwanza 2 na mstari ule wa 9. Wathesalonike wa kwanza 2 na mstari ule wa 9, Biblia inasema, maana ndugu mnakumbuka taabu yetu na masumbufu yetu. Wathesalonike wa kwanza 2:9, maana ndugu mnakumbuka taabu yetu na masumbufu yetu, kwa kuwa mchana na usiku tulifanya kazi, tusije tukamlemea mtu wa kwenu awaye yoyote, tukawahubiri hivi injili ya Mungu. Paulo anasema tulifanya kazi usiku na mchana, mwanaume kazi. Lakini pia utaona Mithali 28 na mstari ule wa 19. Mithali 28:19, Biblia inasema alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele. Mithali 28:19, alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuuzi atapata umasikini wa kumtosha. Tunaelewana vizuri eh? Tunaenda pamoja eh? Naomba ufahamu jambo hili pia, andika, litakusaidia. Kazi ni mlango wa fedha kuja kwenye maisha ya mtu. Kazi ni mlango wa fedha kuja kwenye maisha ya mtu. Eneo la fedha, Mungu hajakusudia kukupa fedha kwa muujiza. Tunaelewana vizuri? Na kama Mungu anakupaga fedha kwa muujiza, mshukuru sana, lakini sio wakati wote. Kuna wakati utakula mana kwa sababu uko njiani. Ukifika kwenye nchi ya ahadi yako, Mungu atakutaka ulime. Tunaelewana eh? Utaangalia kwenye Wafalme wa Pili 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Wafalme wa Pili 4:1 mpaka 7. Utaona hapo ukweli. Wafalme wa Pili 4:1 mpaka 7, habari za mwanamke ambaye alikuwa amefiwa na mume wake aliyekuwa nabii, akawa anadaiwa madeni. Akaenda kwa Elisha akamwambia, anayemdai mume wangu amekuja, itakuwaje? Elisha akamwambia, una nini? Akamwambia tu pale na mafuta kidogo na nini. Akamwambia, nenda kwa jirani zako kaombe vyombo vingi wala si vichache, alafu kamimine yale mafuta. Ule muujiza ulipotokea, Elisha anamwambia, hayo mafuta hayawezi yakakusaidia, amua kwenda kuyauza. Nenda kawauzie watu, kafanye biashara, pesa utakayopata lipa madeni, mafuta yatakayobaki tumia wewe na watoto. Nabii yoyote anayekwambia Mungu atakupa pesa asikufundishe kufanya kazi, anakudanganya. Manabii wakubwa wote kwenye Biblia ilipokuja kwenye eneo la fedha, waliwabariki watu wakawaambia kafanyeni kazi. Tunaelewana vizuri eh? Endelea na maisha yako. I receive, I connect. Endelea tu. Endelea tu. Utakuja kujilaumu sana baadaye ukiwa mtu mzima, utasema walikudanganya na kukupoteza muda. Bwana asifiwe. Na ni muhimu sana kwa kijana kuwa na fedha. Na ngoja niwaambie, Usidharau nguvu ya fedha. Mwambie mwenzako usidharau nguvu ya fedha. Mwambie tena usidharau nguvu ya fedha. Msikilize. Uwepo wa fedha kwenye mahusiano haukuhakikishii ubora wa mahusiano. Ila kukosekana kwa pesa kwenye mahusiano kunayaweka mahusiano yako kwenye hatari kubwa. Nasema hivi, uwepo wa pesa kwenye mahusiano haukuhakikishii usalama wa mahusiano yako, au hausababishi mahusiano yako kuwa na furaha sana. Ila kukosekana kwake kuna matokeo mabaya zaidi kuliko unavyofikiri. Bwana asifiwe. Naomba nikwambie usidharau nguvu ya fedha. Fedha ilibadilisha ukweli wa habari ya kufufuka kwa Yesu. Andika, fedha ilibadilisha ukweli wa ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu. Fedha ilibadilisha ukweli wa ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu. Utaona kwenye Mathayo 28 mstari wa 11 mpaka mstari ule wa 15. Mathayo 28:11 mpaka 15, Biblia inasema, nao wale walipokuwa wakienda, tazama baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Hao askari, kumbuka, walikuwa wameona, si ndio kufufuka kwa Yesu pale, walishuhudia. Mstari wa 12, wakaenda kuwapasha wakuu wa makuhani. Mstari wa 12, wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi. Umesikia hilo jambo? Sema fedha nyingi. Okay. Wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala, na neno hili likasikilizana kwa liwali. Sisi likisikilizana kwa liwali, sisi tutasema nanyi tutawaondolea wasiwasi. 15. Basi wakazitwaa zile fedha wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi. Ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu ulifunikwa nguvu yake kwa nguvu ya fedha. Walioshuhudia na kuona walipopewa pesa walibadilisha ukweli. Mwambie mwenzako usidharau nguvu ya fedha. Fedha inahitajika kwenye mahusiano kufanya vitu vingi sana. Mabinti zangu na vijana wangu wa kiume, tafuteni fedha. Mwambie mwenzako tafuta fedha. Mara nyingi nimekuwa nawaambia hapa, utajiri sio dhambi kama ambavyo umaskini sio utakatifu. Tunaelewana vizuri eh? Utajiri sio dhambi kama ambavyo umaskini sio utakatifu. Ili mchumba wako apendeze, kwenda saluni hatuendi kwa maombi, raba shaka masanta raba kosi. Blaza unatoa hela. Na wadada naomba mpendeze. Kama uko dada mwambie mwenzako pendeza. Nilimsikia mhubiri mmoja juzi alisema kitu ambacho nilimpenda, akasema mwanamke kupendeza, alisemaje? Alisema mwanamke kupendeza natural waachie maliasili na utalii. Mwanamke kupendeza natural waachie maliasili na utalii. Tunaelewana vizuri eh? Mwanamke kupendeza maliasili, natural waachie maliasili na utalii. Na naomba niseme jambo hili pia litakalo kusaidia. Kijana wa kiume au wa kike asiye na shughuli ya kufanya inayomuingizia kipato hatoshi katika nafasi ya kuwa baba au mama wa familia. Andika hiyo, itakusaidia. Kijana wa kiume au wa kike asiyetaka kuwa na shughuli ya kufanya inayomuingizia kipato hatoshi kuwa baba au mama wa familia, mujibu wa Biblia. Na naomba pia niwaambie vijana wa kiume pia kwenye kusisitiza hilo, unahitaji maisha kabla ya kuwa na mwenzi wa maisha. Umeelewana eh? Moja ya kitu kinatengeneza maisha ni pesa. Unahitaji maisha. Sijasema uwe na mabilioni, nimesema angalau fedha ya kuweza kukusaidia kumudu gharama ya maisha ya kila siku. Kwa hiyo hatuhitaji kuwa na wanaume wavivu, wanaume wasiotaka kufanya kazi. Haifai. Mwambie mwenzako sio afya. Bwana asifiwe. Tunaelewana pamoja eh? Mungu mwenyewe alifanya kazi. Biblia inasema alifanya kazi siku ngapi? Siku 6. Ya saba akafanya nini? Akapumzika. Maisha, andika jambo hili pia litakusaidia.
Maisha yamekusudiwa kufanya kazi kuliko kupumzika. Maisha yamekusudiwa kufanya kazi kuliko kupumzika. Na Mungu hakupumzika kwa sababu alikuwa amechoka. Mungu alipumzika kwa sababu alikuwa amekamilisha alichokuwa anafanya. Watu wengi mnapenda mapumziko kuliko kazi. Yaani muda unaotumia kupumzika ukiwa unazidi muda wa kufanya kazi, kuna shida mahali. Lazima tutoke kwenye hali hiyo tuingie kwenye hali ya kupenda kufanya kazi. Maana mahusiano, ndoa na familia vinahitaji fedha ili kuhudumia. Watoto wanahitaji kwenda shule, inahitajika fedha. Kodi ya nyumba inahitaji fedha. Maisha kuwasaidia ndugu zako unahitaji fedha. Hakikisha ukiwa unaingia kwenye maisha hayo uwe na shughuli ya kufanya itakayokusaidia kumudu gharama za maisha. Na naomba niwaambie pia jambo hili tunapoelekea kumalizia. Ni jambo la hatari sana. Ni jambo la hatari sana kutegemea elimu yako pekee ili kuishi katika maisha haya. Ni jambo la hatari sana. Jambo la hatari sana. Ni muhimu kuwa na skills nyingine zitakazoweza kusaidia kuweza kufit kwenye ulimwengu huu. Elimu yako ni sawa, mimi ni msomi, nimesoma, nafahamu na ninafanya kazi. Lakini ukweli wa maisha ni kwamba ikitokea umetegemea elimu pekee na haujaingia kwenye mfumo, uwe na uhakika itakutesa na kukusumbua sana. Lazima mentality yako ianze kuona kwamba pia kuna maisha nje ya elimu. Hata kama unatekeleza kwenye taaluma yako, jaribu kuanza kufikiri kufanya vitu vingine. Mshahara haujawahi kumtosha mtu kufanya maendeleo pekee. Haijawahi kumtosha mtu. Kama unabisha tuulize tunaofanya kazi. Tunajaribu kufanya vitu vingine nje ya. Ndivyo vinatusaidia kufanya vitu mbalimbali kwenye maisha. Ukitegemea mshahara peke yake, utaishia kupata pesa wewe ya kula chakula na kulipa kodi ya nyumba. Kufikia kwenye viwango vya kuwa na project kubwa na kufanya mambo makubwa, labda mkono wa Mungu ukusaidie uwe unafanya kazi ambayo inakuingizia pesa nyingi sana kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni vizuri sana vijana wangu, mnapojiandaa kuingia kwenye maisha ya ndoa na familia, hebu eneo hili pia liangalieni. Wanawake, tokeni kwenye fikra na mawazo ya kudhani kwamba ni wajibu wa mwanaume pekee kufanya kila kitu. Ni mawazo duni, ni mawazo finyu, ni mawazo ya kimaskini. Mwanamke wa Biblia, Biblia inasema ni mtawala na mmiliki pamoja na mwanaume kwenye kusababisha na kuchochea kasi ya maendeleo ya familia. Tunaelewana eh? Wanaume mnaotaka kuoa, hakikisheni hilo jambo mnaliangalia. Msichana asiyekuwa na kitu cha kufanya au asiyekuwa na mawazo ya nini anaweza kufanya ukamwezesha, mkimbie mbali kama corona, maana atayaua maisha yako siku sio nyingi. Tunaelewana eh? Hata usiposema amen, ndio nimekwambia. Ngoja niwaambie, maisha haya ni magumu. Yanahitaji fedha. Mke wangu mara nyingi huwa anasema kufanya kazi ni kazi, ila kutokuwa na kazi ni kazi zaidi. Sawa eh? Huwa anasema kufanya kazi ni kazi, ila kutokuwa na kazi ni kazi zaidi. Kwa hiyo ikiwa tunajiandaa kuingia kwenye maisha ya mahusiano, ni vizuri tujifunze, kwa sababu kuna mahitaji mengi yatajitokeza hapo katikati ambayo yatahitaji fedha. Tunaelewana? Utasoma Mithali ile 31 kwa wakati wako, mstari wa 10 mpaka mstari ule wa 27. Mithali 31:10 mpaka 27, utaona hapo Biblia inamuelezea habari ya mwanamke ambaye anapaswa kuwa mke. Unajua kuna wanawake wanafaa kuwa wapenzi, alafu kuna wanawake wanafaa kuwa wake. Na ngoja niwaambie mabinti zangu, wanaume wako makini sana. Kuna wakati anaweza akawa yuko na wewe kama mpenzi. Ikifika wakati akikuona hautoshi kwenye nafasi ya kuwa mke, utajikuta umekaa naye miaka 6, miaka 7, kila siku anakuambia kuna issue naisikilizia. Kumbe bado anaendelea kupima upepo, anaona huyu mtu mbona kama hatoshi. Siku akikutana na mwanamke ambaye anafaa kuwa mke, unashangaa amekaa naye kwenye mahusiano miezi 6 wa 7 ametangaza nia. Wewe amekaa na wewe miaka 6 na hajakuoa. Mwambie mwenzako kama umekaa na binti, mwambie jiongezee thamani. Mwambie tena, mwambie jiongezee thamani.
Tunaelewana vizuri eh? Mithali hiyo 31 itakuwa ni andiko langu la mwisho kwa leo. Tutaendelea session nyingine kwa wakati mwingine. Leo itoshe, hiyo dozi inatosha sana Bwana kutusaidia na kuyaponya maisha yetu. Mithali 31 mstari ule wa 10 mpaka 27, Biblia inasema, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana yake kumbe hapatikani, unajua. Yaani sio rahisi yani. Maana kima chake chapita kima cha marijani. Okay. Moyo wa mumewe umwamini, wala hatakosa kupata mapato. Naomba niende mstari ule wa 14. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali, anapambana. Tena huamka kabla hujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wao sehemu zao wao. 16. Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake upanda mizabibu. Anasema sio kwa mapato ya mume wake, huangalia shamba. Yaani ana uwezo wa kuona fursa, anaweza kuamua kwa pesa zake akanunua kiwanja alafu akaanza kujenga. Huyo ndio mwanamke wa Biblia. Mwambie ndugu zako ndio mwanamke wa Biblia. Wewe endelea tu, cha msingi piskali. Piskali hatukatai. Oa mwanamke mzuri ambaye anakufurahisha moyoni, lakini usisahau hatuishi kwa upendo pekee, tunahitaji fedha ili maisha yaende. Tunaelewana vizuri eh? Anasema uangalia shamba kalinunua kwa mapato ya mume wake au ya kwake, kwa mapato ya mikono yake upanda mizabibu. Mstari wa 18, huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. 20, huwakunjulia maskini mikono yake, naam huwanyoshea wahitaji mikono yake. Maana yake ni mkarimu. Kijana wangu wa kiume, ni hatari sana kuoa mwanamke mchoyo na mbinafsi, atakuzuilia baraka. Ukianza kuona mtu uliye naye ni mchoyo na mbinafsi, achana naye. Baraka ya Mungu ipo katika ukarimu. Mwanamke mkarimu ni mlango wa baraka na ustawi kwenye familia. Tunaelewana eh? Anasema huwakunjulia maskini mikono yake, naam huwanyoshea wahitaji nini? Mikono yake. Anasema hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Umesikia habari ya mavazi yake? Manake anapendeza, si ana hela. 24, hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi wao. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake, anaucheka wakati ujao. Oa mwanamke ambaye hata ikitokea umekufa leo ghafla, una uhakika watoto wako watasoma na ndoto zao zitatimia. Umenisikia vizuri vijana wa kiume? Oa mwanamke ambaye hata ikitokea Mungu amekuchukua leo ghafla, ataucheka wakati ujao kwamba mume wangu ni kweli hayupo, lakini ndoto ulizokuwa nazo moyoni juu ya watoto zitatokea. Na nielewa vizuri eh? Huyo ndo anaitwa mwanamke wa Mithali 31. Biblia inasema uzuri ni ubatili na mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Na kwa taarifa yako, mabinti wengi pisikali hawana akili. Sijasema wote, hebu nielewe wewe. Nimesema wengi. Sijakukatisha tamaa. Yaani kama unatafuta pisikali na unaopoa unampata, pita naye, yani oa. Lakini eneo kidogo la mind lazima iwe very sharp. Tunaelewana wanangu? Tunaelewana? Si tunaongea kama baba na watoto wake. Bwana asifiwe. Anasema ufumbua kinywa chake kwa hekima na sheria ya wema i katika ulimi wake. Anaposema sheria ya wema, jamani, wadada wengi wana shida kwenye mdomo. Wadada wengi mnaongea vibaya. Yaani jifunze kuwa na kauli nzuri. Anasema sheria ya wema i katika ulimi wake. Bwana asifiwe. Huangalia njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Ni aibu mwanamke kula chakula ambacho hajakifanyia kazi. Anasema wala hali chakula cha uvivu. Nimalizie kwa kusema hivi. Mwanamke anapofanya kazi na kujishughulisha kwa bidii, ndivyo unavyoongeza thamani yako kwa mume wako na kwa watoto wako. Ukisoma vizuri hayo maandiko pale unasema hivi, mumewe umsifu na kusema, binti za watu wamefanya mema, lakini wewe umewazidi wote. Kwa hiyo maana yake ni heshima kwako unapofanya kazi na kuchangia pato la familia. Mwanaume anayeona mke wake akishiriki kwenye maendeleo yake anamthamini na anaona fahari, na hata watoto wako wanaona fahari wewe kuwa mama yao. Bwana asifiwe.
Tunaelewana pamoja? Nimegusa tu maeneo kama matatu hayo na mengi kwa ndani yake. Huwezi amini nilikuwa nina maeneo kama 20 hivi. Nimegusa matatu tu katika undani wake kwa dakika hizo ambazo tumezungumza. Bwana akitupa nafasi pia kwa wakati mwingine tutaendelea kujifunza, lakini angalau sijamaliza hiyo sehemu ya kwanza na vipengele vingi vingi kidogo, lakini angalau nilitaka Mungu afungue ufahamu wako, Bwana akupe kuyaona mambo haya, uyafanyie kazi, na Roho wa Mungu akusaidie yabadilishe maisha yako. Naomba tusimame. Mwambie jirani yako, kwa leo hii dozi inatosha, kutwa mara tatu. Amen. Natamani tukaimbe wimbo huu wa kuabudu. Praise team. Natamani tukaimbe wimbo huu wa kuabudu. Na baada ya hapa kila mmoja ukamwombe Mungu. Mwambie Roho wa Mungu asante. Leo nimegundua na nimejua. Nimefahamu yale ambayo kumbe natakiwa kuelewa katika eneo hili la mahusiano. Mwambie tu asante, maana umenijuza kweli nyingi ambazo zimefungua macho yangu na moyo wangu. Nimepata kuiona njia yangu sawa sawa. Nisaidie basi kufanyia kazi haya yote ambayo umesema nami, ili yanisaidie kufanya maamuzi yaliyo mazuri katika njia ninayoiendea. Lakini yamkini uko kwenye maisha ya ndoa, maisha ya familia, kuna vitu umeona kabisa kwamba kuna maeneo unahitaji kurekebisha, kuna maeneo unahitaji kuboresha. Hebu maeneo hayo na mambo hayo yafanyie kazi pia kwenye maisha yako, ili kumruhusu Mungu kusababisha matokeo makubwa. Imo nguvu